Kule Nakuru kuna kijiji kinaitwa Murogi na kimeleta shida kwa sababu jina hili wanasema wenyeji kwamba limewaletea matatizo na nuksi katika mtaa ule. Sasa wanapanga kulibadilisha.
Na mwanahabari wetu Ruth Samuel ametuandalia taarifa hiyo, mtazamaji, tuipate.
Upepo mkali unavuma katika mtaa wa mabanda wa Murogi unaopatikana nje ya mji wa Nakuru, na wakazi wa hapa wanaharakisha kufika makwao kabla ya anga kufunguka na mvua kunyesha. Na baada ya mvua kubwa iliyoandamana na upepo mkali kutulia, barabara zimeloa maji huku mengine yakitiririka kuelekea ziwa Nakuru. Na kwa kuwa maji huashiria uhai, hili ni jambo wakazi hapa wanatamani, kwani jina la mtaa wao Murogi limekuwa kero.
Na hali ya huku sio nzuri, haina jina mzuri na haina baraka. Juu hata watoto wenye tunalelea huku, unaona hakuna mtoto mwenye anaenda njia mzuri.
Watu wengi walikuwa na kipoint like ile kijiji inaitwa Kiamurogi kuna wachawi, of which hakukuwa na wachawi.
Chanzo cha jina Murogi ambalo linamaanisha uchawi kwa kabila la Kikuyu lilianzishwa wakati wa ukoloni, na ndio maana wakazi wa eneo hili wakiongozwa na makanisa tofauti wameamua kubadilisha jina hili.
Jina ya Murogi ilitokana na mzungu ambaye alikuwa Lone Ranger, alikuwa akienda peke yake, sasa angetembea na umbwa. Sasa na jina kwa Kikuyu wanasemanga mtu akitembea peke yake Lone Ranger, Karogi, Karogi. Kwa hivyo wakaitwa, waka adopt hiyo jina Murogi.
Kama ilivyo mitaa mingine ya mabanda, eneo hili linakabiliwa na matukio ya uhalifu, matumizi ya dawa za kulevya na baadhi kuacha shule, jambo ambalo wanaamini kuwa linaweza kumalizwa kwa kubadilisha jina la mtaa kutoka Murogi hadi Mwangaza.
It's a process that started a few months ago, 2 months ago, with a cry from the local residents, including the pastors around. So they're trying to transform the name from Murogi to Mwangaza, bringing out the fact that the gospel of our Lord Jesus Christ has penetrated this area and the gospel is light.
Hata kana kwamba katika maeneo hii yetu watu wametekwa, neither majina iko na mizizi gani ya Murogi, ninaamini Mungu anaweza.
Kulingana na viongozi wa utawala, mtaa wa Murogi hautambuliwi kama sehemu ya utawala, ila katika gazeti la serikali ni makazi yasiyo rasmi. Ni mamlaka ya Wizara ya Mipango na Maendeleo ya Miji kufanya mabadiliko hayo, lakini kwa kuzingatia mchakato fulani.
Since it is gazetted under the Ministry of Housing and Urban Development, the proper way to change it, its name is elders or residents of the area sitting, drafting minutes, justifying the reasons why they would want to change the name, because this has to be, the original name has to be degazetted so that the new name be gazetted.
Hiyo haiwezi badilika. Kwa nini? Itakuwa ngori, itakuwa ngumu. Tushazoea, inaitwa tu Murogi.
Na licha ya kuwa wakazi tayari wamebadili jina hilo, safari bado iko mbele yao ya kuhakikisha kuwa jamii nzima itakubali na kuzoea jina hilo jipya. Ruth Sarmwei, NTV, Nakuru.